Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibu sana kunako televisheni yako pendwa kabisa. Niko hapa mtaalamu wa mambo Diego Mashauri, sambamba kabisa na Mfaume na Ringa, mashine ya ubishi, na hii ni spana nzito. Hapa katikati kidogo mambo yalikuwa mwake mwake, na sasa hivi tumerejea tena kwa nguvu na kishindo kile kile.
Naam.
Kubwa zaidi tunaenda kuangazia yale yanayohusu michezo. Huo ndio wimbo wetu wa taifa, na nikufahamishe tu kwamba huu uzi unauona hapa, hii ni jezi ya Parma. Hii timu inapatikana pale Italia, moja kati ya timu zenye historia kubwa zaidi pale nchini Italia, zikiwemo na nyingine nyingi. Tunaenda kuangazia makundi ya michuano ya kimataifa kwa upande wa vilabu barani Afrika. Hapa tunaangazia kombe la klabu bingwa barani Afrika sambamba na kombe la shirikisho barani Afrika. Na tukianza na kombe la klabu bingwa, tunafahamu Young Africans yupo kwenye kundi ambalo linaonekana kuwa kundi lenye heka heka zaidi kwenye michuano hiyo husika. Tunaenda kuangazia hapa na nafasi yao ikoje kuelekea hatua inayofuata. Mfaume Malinga, tuko vizuri,
Kabisa, tunamshukuru Mungu.
mambo ni njema, bul bul.
Kama unavyoniona unyama ni mwingi.
Nashukuru Mungu kwamba sote tuko salama kabisa, buheri wa afya.
Kama unavyoniona hivi.
Na kundi ambalo yuko Yanga liko salama.
Of course kwanza nilikuwa ni kundi kwa kawaida tu. Ni kundi ambalo ni jepesi kwa kawaida, lakini kutokana na kiwango cha Young Africans kwa sasa hivi ndo linaonekana kwamba ni kundi ambalo ni gumu, kwa sababu ukiangalia watu wengi hawaangalii ubora wa hizi timu ambazo Yanga amekuta wapinzani wake, wanaangalia ukanda wanakotoka. Kwa mfano ukimwangalia Al Ahly anatokea Afrika Kaskazini, ni Mwarabu huyu. Ukimwangalia AS FAR ni Morocco, ni Mwarabu, lakini Kabylie pia na yeye ni Mwarabu. Kwa hiyo watu wanashindwa kuangalia in deep kwamba hizi timu zina ubora gani kwa sasa hivi. Wanashangilia tu, ni Waarabu, basi Yanga yupo kwenye kundi gumu. Lakini kwa natural ukiangalia ni kundi jepesi mno hili ambapo Young Africans yupo hapa kwenye hili kundi, ila sasa kutokana tu na kiwango cha Young Africans cha sasa hivi basi au ubora wa timu yao kwa sasa hivi inaonekana kwamba ndio kundi gumu. Lakini kwa mtu kama Al Ahly anafly kupangwa na timu kama hizi AS FAR, JS Kabylie anafly, lakini changamoto ni kwa Young Africans ambaye yeye anaona hawa ni wapinzani wagumu.
Yes, changamoto ni kwa Young Africans ambaye yeye anaona hao ndio wapinzani wagumu zaidi.
Ndio.
Na kwa upande huo unazionaje sasa karata za home and away? Kwa sababu kuna ambao wameanza kusema kwamba hesabu za calculator zinaanza mapema, tuki wake tukishinda kufungwa.
Unaona hii kundi kwa ninavyoona kwa jicho la kitaalamu, nikifanya opposition analyst, sioni Young Africans akipata alama hapa.
Kabisa kwenye mechi za nyumbani au za ugenini,
Yaani kwenye hili kundi zote home and away, sioni hiyo alama ataipata wapi kwenye hizo mechi.
kwamba Yanga aondoke na alama 0. Ni wewe ndio uliotoka kusema kwamba Young Africans ana kundi jepesi,
Yaani nimesema ni kundi jepesi kwa nature ya timu zilivyo, lakini kwa kiwango cha Young Africans kwa sasa hivi current performance yao ni kundi gumu kwa wao wenyewe, yani ugumu wana wao wenyewe kulingana na hali yao. Lakini nikiona hizi timu zote Kabylie, AS FAR na Al Ahly, zote hizi na kwa mpinzani ambaye Young Africans au kwa ubora wa Young Africans ambao uko nao, sio ni Young Africans akipata alama hapa kwenye hili kundi.
Kwamba Yanga hii tunayojua ndio itoke 0
Yanga yetu tunaijua, Yanga yetu tunaijua, angalia sasa opponent wake.
imalize na alama 0.
Yaani sawa ni Yanga yetu tunaijua sisi, lakini angalia opponent wake hapa ndani wapoje. Unamzungumzia timu kama AS FAR Rabat. Of course hii ni timu ya kwa kule inaitwa ni kama Royal Army kwa Morocco. Yaani hii timu inaitwa Royal Army, jeshi la kifalme.
Right.
Umeelewa? Ndio timu hii inatoka. Ni jeshi, yani hii ni timu kama ya jeshi.
Ni timu ya jeshi, ni timu ya jeshi.
Umeelewa? Inaitwa Royal Army, jeshi la kifalme la Morocco pale. Yaani hii timu mfalme wa Morocco, umeelewa? Hii timu anaiangalia kwa jicho pevu. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia imetoka. Hawa ni mabingwa wa Confederation Cup. Umeelewa? Kabylie pia ni mabingwa wa yaani hii timu yote washa kuchukua ubingwa wa Afrika isipokuwa Young Africans peke yake. Kwa ni timu ambazo wamekutana nazo kwa sasa hivi hata ukiangalia in terms of budget, quality, Umeelewa? Facilities. Young Africans yameachwa nyuma sana kwenye ligi, na hata ukanda wanaotoka pia kwenye kwa soka ukanda wao ni mkubwa. Kwa hiyo nikiangalia kwa current performance ya Young Africans, kwa performance yao na nilivyoona mechi ambazo preliminary round first and second walivyocheza, kuja kuwa na opponent kama hao, umeelewa? Sioni ya Young Africans akiondoka na alama kulingana na opponent ambao yuko nao kwenye hili kundi.
Ni maneno ya Mfaume Nalinga ambaye ametoka kutupitisha kwenye tathmini yake ya kile ambacho anakiona kwenye hatua ya makundi, na hapa tumeanza na kundi ambalo yuko Young Africans. Sasa ili Yanga afuzu mpaka iweje?
Yanga afuzu kwenye hili kundi, kama nikisema
Sasa tunasema Yanga anatakiwa afuzu
afuzu hatua ya robo finali.
Sasa unaiona hata National Ahli na yenyewe sio kwamba ilianza msimu ikiwa sawa sawa.
Of course haikuanza msimu ukiwa sawa sawa kulingana na matatizo yao ya ndani. Lakini ukiangalia sasa hivi inakuwa nayo.
ambayo timu yoyote inaweza kuwa nayo.
Lakini ukiangalia kwa sasa hivi unajua Al Ahly haikuanza sawa kwa sababu walitimua takriban wachezaji 12. Yaani msimu unaanza wachezaji wao 12 waliondoka. 12, mlinzi wao yule Al Malun, umeelewa? Ameenda Siasa Fixen. Kwa kuna baadhi ya wachezaji wengi sana kina Rishati, kina wote wameondoka. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji 12 ukiwabomoa kwenye timu, kuwaweka imara, yani kuja kujenga tena timu imara, umeondokewa na wachezaji 12, inakuwa sio jambo zuri, sio jambo, yani sio jambo jepesi kwenye timu. Kwa hiyo Al Ahly wameanza vibaya, lakini ukiangalia sasa hivi walikuwa katika nafasi ya 12, lakini ukiangalia sasa hivi kwa top 4 hapo Al Ahly unaozungumzia hapo. Kwa hiyo wamejipata na wanarudi vizuri. Na ukiangalia hata dhidi ya opponent wao Zamalek FC, ukiangalia mechi ambayo ya mwisho walipokutana, of course kila mtu aliamini kwamba Al Ahly anaweza akapoteza, lakini angalia mpira ambao waliucheza pale. Lakini hata ukiangalia goli la ushindi ambalo walipata, pasi zaidi ya 80, pasi zaidi ya 24 wanamtafuta. Kwa hiyo ukiangalia vile wanavyocheza tik-taka nini, wanacheza vizuri. Al Ahly sasa hivi wako on fire. Umeelewa? Sasa tukija kwenye hoja ya msingi, ili Yanga fuzu kwenye hili kundi, cha kwanza lazima hakuna kona kona. Lazima aje na mpango muhimu thabiti. Kwanza wajijue wao Yanga wana ubora sehemu gani. Umeelewa? Na matumaini pekee kwa mimi ninavyoona kama analyst, Young Africans akitumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa Mkapa hawezi kupata alama 9 kwa ubora wa kikosi chake na opponent wake. Yaani alama 9 kwa Mkapa, Young Africans kwenye hili kundi hawezi kuzipata. Hiyo toa. Ila sasa wanachotakiwa kukifanya, cha kwanza waombee mmoja kati ya hawa, kati ya AS FAR Rabat au JS Kabylie, umeelewa? Awe na yani wasiwe katika kiwango kizuri. Yaani in case kama wamekutana wenyewe kwa wenyewe, home and away, wasifungane. Yaani kilichobaki tu pekee ili Yanga fuzu, aombe dua mbovu kwa hizi timu JS Kabylie na AS FAR. Al Ahly hapa tunamtoa kwamba ni timu ambayo inaweza qualify. Ili aweze kufuzu, aombe tu AS FAR Rabat na JS Kabylie wasio kwenye kiwango kizuri. Wakikutana wenyewe kwa wenyewe ziwe sare tu. Mmoja asishinde, ndo pona yake. Umeelewa? Kwa hiyo ila tuseme tactically, technically uwanjani sioni Yanga yani akitoboa kwenye hili kundi.
Yanga hizi zilizopita misimu kadhaa tulikuwa tunashuhudia Yanga ambayo inaweza kupata matokeo kwenye ardhi ya ugenini, aidha kupata alama moja au alama zote tatu. Unaona kikitokea kwenye msimu huu?
Hiyo Yanga ilikuwa ni ya kombe la shirikisho ambayo iliweza kufika fainali ya kombe la shirikisho msimu mitatu nyuma. Zilizofuata Yes, Yanga ya klabu bingwa
Na hata Yanga ya klabu bingwa. Unakumbuka ilipata matokeo mbele ya Al Hilal ugenini.
Al Hilal ugenini, lakini nyumbani salifungwa msimu uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kama haya unashinda nyumbani, ugenini, nyumbani unafungwa. Lakini pia dhidi ya CR Belouizdad, dhidi ya MC Alger alishindwa kupata alama moja hapa kwa Mkapa, ilikuwa ni sare. Alishindwa kupata goli moja, akapata alama tatu, akapata sare hapa. Maana bila kufungana wakapata sare. Kwa hiyo ukiangalia Yanga ya Champions League bado haijakuwa na mabawa hayo au na ubavu wa kujitutumua kuweza kupenetrate kwenye vigogo kama hawa hapa. Na cha msingi cha kwanza, Yanga wanashindwa kutumia uwanja wao wa nyumbani vizuri. Uwanja wa Benjamin Mkapa wanashindwa kutumia vizuri. Fans wanajaa, lakini kuna namna wao wenyewe either quality ya wachezaji waliokuwa nao au tu management wao kuapproach hii michezo Wameshindwa kuwa bora zaidi. Na ndio maana Young Africans kwa Mkapa wana struggle. Kwa hiyo cha kufanya hapa, hiyo Yanga ambayo ilikuwa inashinda home and away ilikuwa ni ya Confederation misimu mitatu iliyopita, lakini kwenye Champions League huku kuna timu ambazo zinajiweza zaidi, wameinvest kama hawa Royal Army, JS Kabylie, Al Ahly. Ukiangalia hawa wamejiweza na wanajipata vizuri. Kwa hiyo cha kufanya hapa Young Africans mentality tu sasa hivi ya change mwenyewe. Umeelewa? Lakini tactical na technical sioni huo ubora wa Young Africans ambao wanaweza kasekua ku penetrate kwenye hili group.
Tumeiangazia Young Africans na Mfaume Nalinga anasisitiza kwa kusema kwamba Yanga yupo kwenye kundi la mchekea.
Ni kundi jepesi sana.
Kundi jepesi.
Jepesi mno. Ugumu wa wenyewe watakao, yaani ugumu wanauleta wao wenyewe. Kwa sababu kwa analysis ndogo tu FAR Rabat na JS Kabylie, kwenye ukiangalia kwenye michuano ya hivi karibuni na hata ukiangalia kwenye pots, hawa walikuwa pots namba 3 na pots namba 4. Young Africans alienda kwenye pots namba 2. Na ukiangalia namna gani msimu huu kumekuwa na Champions League nyepesi sana, Young Africans amekaa kwenye pots namba 2. Ukimwangalia kwenye ranks yupo nafasi ya ngapi? Ya nafasi ya 12. Anaendaje namba 2? It means kuna timu nyingi kubwa hapa hazipo. Umeelewa? Yeye ametoka 12 ameingia moja kwa moja kwenye pot namba. Aya, timu kama Al Hilal, mara zote Al Hilal wanatolewa group stage, wamefanya kidogo robo finali na sio consecutive kama wanavyofanya. Na wameenda kwenye pot namba 2. Lakini pia ukiwaangalia Pyramids, of course hawa ni ma champions, inawezekana kwa wame deserve na walienda kwenye pot namba 2. Kwa hiyo msimu huu ukiangalia kuna timu ambazo yani zimefuzu, timu ambazo sio kwenye macho ya wengi tulitarajia kwamba zitafuzu. Kwa hiyo kumekuwa na champions nyepesi sana msimu huu. Kwa hiyo lakini sasa hao wepesi na wewe timu yako ina ubavu wa kukabiliana na hizo timu nyepesi, ndio kitendawili kama hapa. Kwa hiyo kundi la Young Africans ni kundi jepesi sana, umeelewa? Ila sasa ugumu ni wa wenyewe, Young Africans watajivesha. Naweza kaona kuna ugumu hapo, lakini ni kundi laini mno.
Mfaume Nalinga anatueleza kwamba kwenye kundi ambalo yupo National Ahli kutoka Misri, si ndio?
Ndio.
Yupo Young Africans na nani?
Ndio. JS Kabylie na Royal Army.
AS FAR Rabat hiyo ndio kundi jepesi zaidi kwenye hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu.
Ndio.
Tueleze kwenye uwanja wetu wa comment hapo, unaonaje kile ambacho amekizungumza Mfaume Nalinga?